Maziwa ambayo wadau walikuwa wamekuja nayo kwa wingi kwenye mabanda ya maonyesho, maziwa yale yamekwisha. Niwapongeze sana wananchi wa Katavi kwa kunywa hayo maziwa, na hilo ndio tunalolitaka na ndiyo malengo ya siku hii au wiki hii ya uhamasishaji wa unywaji maziwa, kwamba tunywe maziwa kwa wingi ili tuweze kufikia zile lita 200 kwa mwaka kwa mtu mmoja. Kwa hiyo niwapongeze sana watu wa Katavi kwa kunywa maziwa. Maziwa oye! Tukitoka hapa na vile vichache vichache vilivyobaki kule, yogurt, maziwa freshi, mtindi, kila kitu kinachotokana na maziwa, niwatake tumalize kila kitu leo leo. Wadau wetu waondoke hawana mzigo wowote. Yaani haina maana wamekuja hapa, kwa mfano Tanga Fresh, Asas, wametoka mikoa mingine, alafu maonyesho yanakwisha, wanaondoka wanarudi na maziwa yao waliokuja nayo. Tuyamalize yote ili waondoke wakijua kwamba Katavi tumebadilishwa na wiki hii ya maziwa, na sasa tutaanza kunywa maziwa kwa wingi zaidi ili tuweze kufikia kiwango ambacho kinapendekezwa.
Ni muhimu sana walezi tulioko hapa tuzingatie ulaji huu mzuri, tusiwaache watoto wetu bila ya kuwapa kile kidogo kinachopatikana kwa ajili ya afya ya akili na mwili. Ili nchi yetu iendelee, ni lazima watu wawe na ubunifu, ni lazima watu wawe na uthubutu. Mengine watu wanashindwa kuyafanya hata wanapokuwa wakubwa ni kwa sababu hawajajengeka vizuri toka huko mwanzo. Kwa hivyo athari ya kuwaacha toka huko mwanzo ni kubwa na ni hasara kubwa kwa taifa letu. Kwa hivyo nishime mazoezi ya namna hii yaendelee na tusiachie njiani. Imani yangu kuwa maadhimisho haya yatakuwa chachu ya maendeleo ya tasnia ya maziwa mkoani Katavi na mikoa ya jirani. Hongereni sana wanakatavi wote. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana wadau wetu wote waliohudhuria na kuyatia hamasa kubwa maadhimisho haya yaliyofanyika hapa mkoani Katavi katika wilaya ya Mpanda.
Kwa hiyo naamini kabisa wadau waliokuja hapa wameona hiyo fursa kwamba tunahitaji kuwekeza zaidi katika viwanda vya maziwa ili tuweze kupata maziwa kwa wingi na wananchi wetu waweze kunywa maziwa kwa wingi. Lakini pia soko tunalo, kwa maana tunapakana na nchi ya Kongo na tuna mahusiano na nchi nyingine kwenye ziwa Tanganyika ambazo tunashirikiana nazo. Lakini pia tuna soko la ndani ambalo kama umeona hapa Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba maziwa yamekwisha. Maanake hiyo ni indicator mojawapo kwamba maziwa yanahitajika sana, ila yalikuwa hayapatikani kwa urahisi.
Nafasi tuliyoipata yote ambayo tumepewa na viongozi wetu, maadhimisho haya yakalete tija kwetu kubwa, hasa kwa wenzetu wanaohusika na mifugo, yakaongeze tija ya uzalishaji zaidi wa maziwa, ili tuweze kunywa maziwa, tuwe na akili zaidi na tuwe na afya njema.
Itoshe kusema tunawashukuru sana viongozi wa wizara. Tunaomba, hii ilikuwa ni wiki ya maziwa, kama inawezekana kuja wiki ya nyama ije tena mwaka mwingine. Sisi tunataka matukio ili Katavi ifahamike, manispaa ya Mpanda ifahamike, lakini uchumi wa manispaa yetu ukue.
Ng'ara Katavi, ng'ara! Ng'ara Mrindoko, ng'ara! Asante sana. Ni ukweli mkuu wa mkoa wetu ya kwamba Wanakatavi wako tayari, wanataka tusiishie kwenye siku ya nyuki na asali, tusiishie kwenye siku ya ng'ombe na maziwa, na shughuli nyingine ziweze kuletwa huku Katavi. Na mimi nataka niwahakikishie lolote litakalopita katika mikono yangu, litakalohitaji baraka zangu, kama ikiwa nitaulizwa wapi tupeleke, nitakuleteeni hapa Katavi.